Leo ni hubiri tunapokaribia karibia mwishoni, tunazungumza habari za kugeuza nia ili mfanywe upya. Paulo anasema mgeuzwe nia, mfanywe upya ili msifuatishe namna ya dunia. Lakini nataka nisome hii mstari toka Luka Mtakatifu mlango ule wa 10 na wale mnaoandika, andika mlango ule wa 19 mstari wa kwanza mpaka ule wa 10, lakini mimi nisome ule mstari wa 10. Mistari mingine hiyo tutaielezea. Mstari ule wa 10, Luka Mtakatifu mlango ule wa 19, nisome ule mstari wa 10 tu. Lakini wanaoandika unaweza kaandika hiyo mstari yote 10. Ukifika nyumbani utaisoma. Ule mstari wa 10 anasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichofanyaje? Kilichopotea. Hapo ametumia kilicho, lakini tunaweza tukahariri kidogo hiyo mistari ili ilete maana. Maana tukisema kilicho inaonekana kama ni vitu, lakini kumbe Yesu alikuja kututafuta sisi. Labda sasa tuseme kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kuwatafuta wale waliopotea, maana ni watu. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka tuwe na swali moja ambalo nataka tulijadili jioni ya leo. Kabla ya hii mstari, ukisoma ule mstari mlango ule wa 18 kabla hujaufikia huu wa 19, juu yake pale 18:35 mpaka 43, kuna swali moja Yesu aliuliza. Unaweza ukajiuliza kwa nini aliuliza hivi. Amekutana na kipofu huyu mwombaji jina lake Bartimayo. Alafu Yesu anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Alafu Bartimayo anamwambia, nataka nipewe kufanyaje? Kuona. Sasa kuna vitu nataka nivioanishe hapo ili swali letu likae sawa sawa, kwa sababu nataka tujadili kidogo kwa nini watu ni wagumu kugeuza nia. Maana anasema mugeuzwe nia. Kwa nini watu ni wagumu kugeuza nia? Nataka leo tupate majibu. Alafu hapo mstari nasema, Yesu anasema nilikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Swali langu, hivi Yesu anaposema amekuja kutafuta kile kilichopotea, swali, hicho kilichopotea kinajijua kama kimepotea? Hilo ndio swali ambalo nataka tujibu jioni ya leo. Na hapa Yesu anamuuliza Bartimayo, amemkuta na amemuona kabisa ni kipofu. Anamuuliza, unataka nikufanyie nini? Sasa swali, ni kweli Yesu hakujua huyu ni kipofu? Majibu ni alijua. Kwa nini anamuuliza nikufanyie nini? Leo nataka tuzungumze jambo moja tu. Wataalamu wanasema mwenye tatizo asipojua kwamba na tatizo, kule Kutokujua kwamba na tatizo lile ndiyo tatizo kubwa kuliko tatizo lenyewe. Mwenye shida asipojua kwamba na shida, kule kutokujua kwamba na shida, wanasema hiyo ndiyo shida kubwa kuliko shida yenyewe. Hamwezi kunielewa. Ngoja nitoe mfano huu. Ingawa mke wangu aliniambia usiseme mbele ya watu, ila kwa kuwa hayupo, ngoja niseme tu. Wangapi watampigia simu kumpa taarifa? Hakuna wambea hapa. Maana kuna tofauti ya mbea na mwongo. Mbea ni mtu anaongea ukweli asiyotumwa, lakini mwongo ana create vitu, anaunda vitu ambavyo havikuwepo kuwasadikisha watu uongo. Huyo ni mwongo. Lakini mbea anachoongea ni kweli, lakini katumwa. Kwa mfano, mkimwambia mke wangu kama nimesema, ingawa na yeye atakuwa anafuatia kwenye mitandao, mkimwambia hamutakuwa waongo, mtakuwa wambea, kwa sababu mlichosema ni kweli, lakini nimewatuma. Kwa hiyo mwache umbea, msimwambie, ajionee mwenyewe huko mitandaoni huko. Bwana Yesu asifiwe. Hasa mfano wenyewe ambao mke wangu huwa hapendi niseme ni huu. Mimi kwenye shule niliyosoma, ukitafuta wanafunzi 10 wachafu, ndio maana huwa hapendi, kwa sababu mnacheka, mwe mnakausha, sina simulia historia tu. Ukitafuta wanafunzi 10 wachafu, nilikuwemo. Yaani kwenye deni bora ya wachafu nilikuwemo. Kwa nini nilikuwemo? Sio kwamba nilizaliwa kwenye familia ya watu maskini, hapana. Baba yangu alikuwa na kauwezo kidogo. Si mnajua kijijini mtu mwenye kaduka ana miche 7 ya sabuni, viberiti 8, chumvi ya kupima, tumafuta tule twa kuchomeka na kuweka kwenye kakoroboi tule tu. Yaani hicho kioski ndio kwa tajiri kijijini. Na hata akikaa kwenye vikao, hata siponyosha kidole wanasema mzee sema, maana ana duka. Ndio kwa tajiri. Alafu mnaelewa kijijini mtu mwenye baisikeli huyo ndio tajiri. Wengine mkitaka kusafirisha wagonjwa wenu mnaenda kwa azima na mnapewa na masharti kwamba mubebe tu, mubebe, msiendeshe hiyo baisikeli, mubebe tu mgonjwa, mkimfikisha msukume kurudisha. Na yeye utakuta anapiga mkwara, anaangalia upepo kama upo, anashika shika breki. Hiyo ndio tajiri. Umeenda kuazima baisikeli, maana kijiji kizima unashangaa wenye baisikeli wako wawili watatu, hao ndio matajiri. Kwa hiyo mi baba alikuwa na baisikeli, kwa maana yake nilikuwa mtoto wa tajiri. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nikitamba na vijana wenzangu nawaambia wazazi wenu wana nini nyie? Mimi tuna baisikeli, yaani tuna duka hako ka kioski kenye miche mingapi hiyo mnapima kwa kukata kwa kipimo cha kiberiti. Yaani hapo ndio nyumbani kwa tajiri. Na mkiwa kulima, wateja wanapanga foleni, wanawasubiria matajiri waje wauze duka. Kwa hiyo paka mimi nimekuwa mchafu sio kwa sababu sabuni zilikosekana, hapana. Yaani uchafu Ulifanyika sehemu ya maisha. Ikifika Jumamosi, wenzangu wanachukua nguo wanafua, mimi naenda naichukua nguo yangu naiangalia, nasema hii sio chafu sana, sio chafu kivile. Naongea kwa Kiingereza cha Mbeya, jilimbufualilo, yaani unaweza ukavaa, sio mbaya sana. Kwa hiyo nikienda shuleni Jumatatu sina mashaka. Na mnajua shule za zamani si tulivyokuwa tunakaguliwa, mnakaa kwenye mistari, ngoma iko pembeni na filimbi, nyimbo zinapigwa pe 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 pe, ngoma inaliwa hapo di chaka chaka di chaka chaka di. Mmekaa kwenye mistari mnakaguliwa, mwalimu anakuja anakagua. Tena shule zetu za kijijini ilikuwa raha, mnakaguliwa makucha ya mikononi mpaka miguuni, maana wenye viatu ni wachache. Shule nzima ina wenye viatu watano, mmoja mtoto wa mkuu wa shule, mwingine sijui alikuja Dar es Salaam huku akamtupia turaba twa DH, dingi hana uwezo, kwa hiyo anatufaa. Kwa hiyo ilikuwa shida. Nakumbuka mimi nimevaa kiatu kwa mara ya kwanza niko darasa la 4, na yenyewe nakumbuka nilifanya biashara ya kuuza maembe barabarani, nikakusanya kusanya, zilipofika nikanunua raba, na hiyo raba nilikuwa sivai kutoka nyumbani. Kutoka nyumbani natwanga kwa miguu, viatu na vishikilia. Nikifika karibu na shule ndio natafuta mto uko wapi. Kulikuwa na mto karibu na shule, na nawa miguu na vaa viatu ndio na mimi naenda shuleni. Hata kutembea unajua tu huyu hajazoea, maana vidole havina ushirikiano na viatu. Ni shule wakisema haya kulia tawanyika, ndo unavua viatu vyako, unashika mkononi, unakimbia kurudi nyumbani visichafuke. Mwangalie jirani yako, mwambie tumetoka mbali nyie. Haleluya! Yalikuwa ni sehemu ya maisha ambayo watu tulikuwa tunayaishi. Sasa tukawa tunakaa maisha hayo, wala hata uoni shida. Sasa nakumbuka kuna wakati nilikuwa nikikaa pale kwenye mstari, mwalimu anakuja kuchagua wachafu, na mimi namwambia chukua wachafu wako hapa, uamuli kitu, maana nguo niliyovaa sio chafu kivile. Jilimbufualilo. Kwa hiyo mwalimu anakuja, akifika niliposimama, haangalii makucha, haangalii nini, tunguo tumefunika kila kitu. Ananiambia Mgogo mbele. Najiuliza, naenda mbele kwa kosa gani? Anasema kwani wewe huoni nguo? Tunaanza kubishana, zimefanyaje? Haya ni maonezi. Naenda mbele nimenuna, na wakuta wale peni bora ya wachafu wenzangu, na wauliza wale ambao ni marafiki, eti nguo zangu ni chafu? Wale marafiki wanatumia lugha inaitwa polite language, lugha ya kutunza mahusiano ya upole. Wanasema sio sana. Hivi wakisema sio sana, hizo nguo ni chafu sio chafu? Nikiwaendea wale ambao sio marafiki na wauliza eti nguo zangu vipi, wanasema he, he, he. Ulikuwa wapi Jumamosi? Tunguo tuchafu, baba yako ana sabuni anauza, ulishindwaje kufua? Nimepata maadui wawili, mwalimu na hawa. Bora ya hawa waliosema sio sana. Kwa wakati mwingine nachapwa, nalia sio kwa sababu ya fimbo, nalia kwa sababu nachapwa kwa kuonewa. Lakini tuulizane swali, hivi nguo zangu zilikuwa na aleji na maji?
Nguo zangu zilikuwa hazitaki kusafishwa. Nguo hazikuwa na shida. Shida ilikuwa kwa sababu mimi nilikuwa sijui. Hebu sogea hapa rafiki yangu. Vijana mnaotafuta hela. Njoo, njoo, njoo. Chukua nani hapa? Mwanaume akitafuta bwana lazima muheshimu. Haya baba, barikiwe sana. Mwanaume kukomaa. Muendelea kuomba omba huko, wenzio wanakomaa wanatafuta kazi. Piga makofi mengi kwa mwanaume mwenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kitu gani kilikuwa kinafanya mimi nashindwa kufua? Nashindwa kufua sio kwa sababu nguo zangu zinakataa maji, ila mimi uchafu umefanyika sehemu ya maisha. Ndio maana nimesema mwenye tatizo asipojua kwamba na tatizo, kule kutokujua kwamba na tatizo lile ndio tatizo kubwa kuliko tatizo lenyewe. Amen. Tumeanza mkutano hapa Jumapili, tumehubiri ibadani, tumehubiri jioni, Jumatatu tukaja hapa, Jumanne, Jumatano, mpaka leo Jumamosi. Tunachotafuta hapa ni kila mtu alione tatizo lake, na kisha kuliona alitafutia ufumbuzi. Lakini matokeo yake watu wengi wenye matatizo hawayajui matatizo yao. Ndio maana hata tunapohubiri hapa unashangaa mtu matatizo yake yako peupe, watu wanayashangaa, ila yeye hana habari kabisa. Kama mgogo wa shuleni, dhambi yake jilimbufu alelo. Kwa tukihubiri hapa, tumehubiri umalaya ni mbaya, ulevi ni mbaya, sijui kitu gani ni kibaya, sijui nini mabaya, lakini mtu hawezi kuyaona kwa sababu mwenye tatizo asipolijua tatizo lake, shida ndio inakuwa hapo. Siku moja nilikuwa nahubiri mahali tunakemea umalaya, alafu binti mmoja akasema, mchungaji, bora uambie mimi nafuu na kamoja tu. Nikamwambia kamoja mume wako? Akasema ni mume wa mtu lakini kamoja. Kwa sababu na wewe mchungaji unajua maisha ya mjini kuishi hivi hivi ni shida, kulipa kodi, sijui kusomesha, sijui kufanya nini, lazima utafute kaa pembeni mchungaji, kaa kukusaidia. Sio kwamba mimi ni malaya, mimi sio malaya, nimetafuta kamoja ka support. Yaani shida yake anaiona hiyo sio mbaya, jili mbufu alilo. Yaani shida yake sio mbaya, yaani hajawa mwenye dhambi sana, dhambi yake sio mbaya sana, ni ya kawaida. Amefika mahali ameipaka rangi. Kwa hiyo tunapohubiri na yeye anasema waambie, sema nao wabadilike. Ndio maana Yesu anauliza anaposema amekuja kutafuta kile kilichopotea, anamuuliza Bartimayo, unataka nikufanyie nini? Alichotaka kujua, je, Bartimayo analijua tatizo lake? Tukihubiri hasira ni mbaya, mwenye hasira na yeye hana shida, anaisifia. Utasikia hasira yetu ni ya ukoo, baba nayo, mama ndio usiseme, shangazi ndio balaa, kwa dhambi yao ya ukoo. Na bahati mbaya tunaishi kwenye ulimwengu ambao sasa hivi dhambi zimekuwa kama fashion. Watu wanajisifia. Yaani mtu akichapa dhambi anajisifia.
Usipofanya dhambi unaonekana mshamba. Hujawahi kuona mtu anaiba alafu watu wanamsifia wanasema una akili. Sasa hivi mheshimiwa alikuwa anateua teua mawaziri, manaibu, si nani. Kuna wengine ndugu yao aliyeteuliwa kuwa waziri wanamwambia wazi kabisa, utasikia umepewa nafasi, itumie vizuri, utakuja kuondoka na aibu. Changamuka. Yaani wanachomwambia changamuka, kaibe. Utasikia yani wewe umekuwa mkuu wa mkoa, umeshindwa kujenga, umeshindwa kufanya hiki, wewe Mungu akupe gunia la chawa. Yaani watu wanahamasisha mtu aibe. Wewe angalia hata watoto wetu mashuleni, mtoto anakuja ameiba kitabu cha shule, alafu baba anasema jembe, changamuka, umebeba jembe.
Baba, nimeona kitabu cha hesabu kina nani nika.
Alafu mzazi anamwambia yes, yes. Una akili. Sasa subiri akubebee sabufa yako ndio ujue akili. Subiri akubebee vitu kwenye pochi yako. Yaani imefika mahali watu wanasifia wezi. Yaani mtoto akimaliza shule hajaiba vitabu, wazazi wanasema yani wewe ulikuwa lizembe kweli. Yaani umemaliza sekondari hata ka kitabu kamoja. Toka mjinga. Yaani wanahamasisha uwizi. Wizi. Yaani mtu anasimamia ka kampuni fulani anakaa mkao wa uwizi. Tumefika mahali hata matajiri waliokuwa na ajiri watu anaanza kuwa na mashaka. Mtu anakupa msimamie duka lake, mtu anakuwa msimamie shughuli yake, watu wanasema bwana, nimepewa nafasi hapo, muibie. Iba. Wewe mtu anakuachia gari zima eti uwe konda. Hey, na wewe la kwako lipatikane umo umo. Hai. Yaani watu wanahamasishana uwizi. Mtu amepewa kazi asimamie hoteli, anaondoka na michele mfukoni, mara vitunguu mfukoni, mara sijui mafuta amemimina kwenye karatasi amefunga, viko mfukoni. Kila kitoka hotelini ameondoka na mafuta ya mtu, chumvi, vitu gani. Alafu nyumbani kwake wanasema una akili wewe, una akili. Siku hizi dhambi imekuwa akili eti. Mwangalie jirani yako, vitu vyote unavyomiliki vya kwako, vingine havijakaa mkao wa uwizi. Yaani kuna wengine ukiingia nyumbani mwake kila kitu kinamsuta. Akiangalia mahotipoti alibeba kwenye harusi za watu, akiangalia sima nini, yani mwizi mwizi. Ndio maana siku hizi tulikuwa tunajiuliza, mtu naitwa kwenye harusi, dada kabeba limkoba, utafikia naenda Tukuyu. Limkoba utafikia na safisi anaenda wapi? We limkoba la nini umekuja kwenye harusi? Mwanamke hawezi kutembea hivi hivi. Mwanamke lazima kuna vitu vingi. We beba kamkoba kakutosha, kakitenge kako, kakutosha emergency kitokea. Sasa we limkoba kumba na kazi naro. Ndio maana siku hizi kwenye sikukuu waliacha sahani, ni vile vikaratasi vya take away. Beba sasa kwenye mkoba, nenda nacho wasaidie kufanya usafi. Maana zamani walikuwa wanaleta sahani nzuri, mtu anakula akimaliza amelamba amefuta mko kwenye mkoba, kijiko amelia ametumia kwenye mkoba, sijui nini. Mwisho anajikuta mtu alikodisha sahani hazionekani, alikodisha vijiko vimepotea. Ndio maana wakasema hey, leta tu vijiko twa plastiki, sahani za plastiki za take away, kwa sababu ya wizi. Watu ni wezi. Unamwona mtu yuko smart, lakini kumbe kichwani kilichojaa ni wizi. Waangalia hata makanisani. Zamani tulikuwa tunanunua tenzi za kanisa, vitabu vya kanisa, tubibilia twa kanisa. Tulipoweka vilienda wapi mchungaji? Mtu anaimba tenzi, nimekombolewa na Yesu, anakombolewa, anakombolewa. Katenzi kameenda.
Nani anasoma liturujia? Kwa maana hii Bwana naungama mbele yako, naungama, naungama, funika chwa. Mnashangaa tu vipi vitabu. Sasa unaiba mpaka vitabu vya kanisa. Una ibada nyumbani hafanyi, hana kuna nini hafanyi. Ni uwizi tu. Uwizi. Juzi hapo nilikuwa nakemea wizi uliozuka sasa hivi. Mwingine anaiba kwa njia ya kuazima. Niazime mtandio ndio umeenda, niazime sendo ndio kwa heri, niazime shilingi ndio kwa heri, niazime pasi yako ninyoshe kwa heri, niazime hiki. Yaani kuna watu ndani, kuna vitu vya watu. Hivi kweli moyo haukushituki? Hebu wenye akili timamu punga mikono hivi. Rudi nyumbani. Unaiona pasi ile ya kwako? Ile furashi ya kwako? Kile kitabu kile cha kwako? Ile hotpot ile yenye maua ya Kichina la kwako ulinunua mwaka gani? Kile kitambaa kile cha kufungia vikapu cha kwako? Ule mkoba wa kwako? Yaani kuna watu mmekaa wizi mtupu. Wezi wa staarabu. Alafu tukihubiri mnasema wachungaji wameishiwa material. Wewe umekusanya mapasi ya watu, umekusanya mahotipoti, umekusanya mitandio ya wifi mpaka leo, sijui ya mama mkwe, sijui ya nani, viatu vingine uliazima hata havikutoshi, mpaka leo uko navyo mikufu, una hereni za watu, uko hapa. Nasema wezi hawaendi mbinguni, na wewe unasema waambie. Nasema na wezi wa hereni. Amen. Jirani alikuamini, ndiyo maana alikupakulia kande kwenye yako kasahani, mpaka leo hujarudisha. Kwa hiyo maana ulikula kande mpaka sahani. Hai. Ndio maana watu hawapendi mahubiri ya Mgogo, yanatokea usikotarajia. Mwambie jirani yako karudishe vitu vya watu. Mwambie karudishe vitu vya watu. Vitu vya kampuni, vitu vya duka kwa mtu ulibeba. Umepewa kibarua cha kuuza nguo, unatoka nazo mgongoni, unatoka nazo sijui wapi. Umepewa kibarua cha watu, mtu akufanyisha kazi, baada ya kuridhika na mshahara unamwibia mpaka unamfilisi. Mnataka sasa mpaka naenda kwenye maduka mengi wameweka kama kamera, makamera, makamera, makamera. Sio kwamba anatafuta wezi, wezi wake wengine kawaajiri wako huko. Tabu. Na mambo mengine tusipowakemea itajengeka kuwa tabia. Kwa sababu dunia inasifia mtu akifanya dhambi anaonekana mjanja mjanja hivi. Ndio maana ukuta watu wanaulizana. Wengine mna wafanyakazi wa ndani. Kabinti kanatoka kijijini kachafu chafu, kakifika mjini kanapigwa mafuta, kanaoga, kanaanza kubadilika. Unasikia wanaume wenzake wanamshawishi mwanaume mwenzao. Anasema ulisema huyu ni mfanyakazi wa ndani? Amekuwa kuwa. Sasa kwa hiyo unampa mshahara tu. Kwani kuna nini? Tayari wanaanza kupanda mawazo mabovu. Unashangaa kweli na yeye anaanza kupokea ushauri. Kweli kamekaa vizuri. Kufanyaje? Yaani mwisho unakuwa na tamaa. Una mke ndani, unaanza kutamani vifanya kazi. Hizo tamaa utapeleka wapi? Wengine ndio wanaanza kuhoji ofisini. Ukishakuwa boss, utasikia wanaume wenzake, wote wafanya kazi wako hapa. Kwa kweli kuna vyombo hapa, kuna vyombo hapa. Boss Anasema hapana, lazima nijiheshimu. Sasa vyombo vyote hivi unawaacha tu wote au unawaacha tu? Sasa wewe umekuwa boss, unatumia cheo chako kunyanyasa watu. Yaani hao mabinti ni wake za watu watarajiwa. Hao mabinti kuna watu wanawategemea. Alafu sasa wewe unataka kutumia cheo ili uchafue tu binti tote ofisini. Ipo siku Mungu atakushusha kwenye cheo hicho. Utashushwa kwa sababu ya unyanyasaji. Kabinti kanasema nimeokoka. Ni umeokoka, umeokoka, katafuta kazi kanisani sasa. Kama umeokoka, katafuta kazi kanisani. Huko wewe kilichomleta hapo ni taaluma yake na elimu yake. Unaanza kuendekeza umalaya ofisini. Nasema haya sio kwa sababu ya nyewe mlioko hapa. Kuna watu wanatufuatilia mitandaoni. Toka tumeanza mkutano huu, haya mahubiri yamefuatiliwa na watu zaidi ya 8,000 sasa. Kwa wewe ulifikiri hao ni wale ambao wamesubscribe, wamebonyeza, wamefanya nini? Wako wale wanaosikiliza kwenye ma TV, wako wanaosikiliza watu wengi. Hapa tumehubiri mkutano mamilioni ya watu. Yaani waandaaji wa mkutano, jipigeni kifua kwa ushindi, maana lengo lenu limetimia. Maelfu ya watu wamesikia Injili. Kuna watu nawaongoza sala ya toba nikiwa hotelini, wanasema mahubiri ya jana yamenigusa sana, mchungaji niongoze sala ya toba. Wewe unasema mhubiri, mahubiri ya jana yameponya ndoa yangu, yameponya familia yangu, yameponya ujana wangu. Kweli maisha yangu yalikuwa mabaya, nashukuru Mungu sasa nimepona. Kwa nini haya mahubiri? Msifikiri na wahubiria nyie tu. Ndio maana kuna vitu naongea hapa haviendani na mkutano huu, lakini huko mitandaoni kuna walengwa wananifuatilia hivi nasema hapa, na wao wanasema ni kweli, mimi ni bosi mwenye kichwa kibovu, nimeharibu mabinti wa watu, nimewanyanyasa, wengine wamefukuzwa kazi kwa sababu walinikatalia. Laana hiyo lazima ikutafune. Amen. Kwani haya mambo hayapo? Hayapo. Kama kanisani tu kwenye kwaya watu wanasumbua waimbaji, sasa kwenye makampuni, kwenye kwaya tunashangaa mtu kisa mwalimu wa kwaya, sijui nani wa kwaya, sijui nani wa kwaya, anasumbua waimbaji. Kapepo wewe. Aliyekwambia kwenye kwaya ni ndanguro la kuja kutafuta malaya wenzako nani? Watu wamekuja kwenye kwaya kumsifu Mungu, wamekuja kwenye kwaya watumikie shauri la Bwana, wamwimbie Bwana wa majeshi. Wewe na mitamaa yako unafikiri ni mahali pa kijiwe cha kusachi sachi. Alafu nikihubiri hivi watu wanachukia. Tasikia wahubiri wa shamba wa shamba. Sawa, wacha nihubiri kishamba niwaokoe washamba wenzangu. Si wewe mjanja, mtoto wa mjini. Wako watu ambao mnawaonea hawawezi kusema. Sasa sisi wengine ndio midomo yao, ambao hatuogopi mtu, hatuogopi cheo chako, hatuogopi umaarufu wako. Ukikaa vibaya ni kirungu tu. Paka wote tukae kwenye foleni. Unajua saa nyingine Mungu anatuita wahubiri ambao ufuniko wa hekima ulipotea ili tuwasaidie wenye hekima. Amen. Mwangalie jirani yako anabadilika sura. Mwambie huyu ndio Mgogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wamegeuza dhambi kama kitu cha kujisifia.
Kitu cha sifa. Mtu anasimamia mradi wa watoto yatima, anajigeuza yeye kuwa mtoto yatima. Msaada wa watoto anakula yeye. Alafu wenzake wanamsifia, wanasema ya, changamuka. Sasa kama unaweza kuwaibia yatima, wewe si ni zaidi ya shetani? Kama unaweza ukawadhulumu yatima mali zao, kisa tu baba yao alifariki, mama yao alifariki, sinani yao alifariki, wewe umepewa usimamie, unakula zote, unakula na watoto wako, wale unawasahau. Wewe ni zaidi ya pepo, lazima tukukemee. Alafu mtu anakuambia Mgogo, tumia maneno ya busara. Busara kwa mwizi? Ha? Eti nisaidie mwizi tumhubirie kistaarabu. Kuna wengine mnataka injili za namna hii ndio unanyoka. Lakini zile injili za wakati Yesu anakutana na Bartimayo ulikuwa mwaka. Kipindi hicho Bartimayo alikuwa na kijiwe kutoka Yerusalemu kwenda kwenye kile kijiwe ni mwendo wa maili 2. Kuna vijiwe hapa ili na wewe uende ukakae pale uombe sadaka. Tukukaririshe miaka. Unafikiri mbinguni kuna mtihani ya interview kwamba Bartimayo alikaa maeneo gani? Hapa mbinguni utakachohojiwa, uliishije hapa duniani? Maisha yako yalikuwaje? Ulimheshimu Mungu kwa kiwango gani? Au uliendelea kuchapa dhambi bila hofu? Mbinguni hatuendi, wala usifikirie mimi leo nahubiri hapa kwamba kwa kuhubiri ndio tiketi kwenda mbinguni. Sahau kama huwezi kuforget. Kwa sababu kuhubiri ni kipawa Mungu ameweka kulihudumia kanisa, lakini sio tiketi. Mimi natakiwa nimtafute Mungu na maisha yangu ya utakatifu. Namuona Mungu mbinguni kwa kuishi maisha matakatifu, sio kwa sababu nilikuwa nahubiri. Maana wengi wanasema Mungu akinipa kipawa kama Mgogo, unafikiri nini? Paulo alisemaje? Nisije nikahubiria wengine, mimi nikafanyaje? Unaweza ukahubiri ukawa daraja, unavusha watu wanaenda ng'ambo, wewe unasubiri mafuriko. Amen. Lazima uishi maisha matakatifu, maisha ambayo mpaka mbingu zinasema ni kweli una hofu ya Mungu ndani. Lakini kuhubiri, hubiri, watu watakusifia na nini? Kama kuimba, imba sauti zote unazozijua, lakini kama uimbaji wako haujaondoa upagani ndani yako, we ni mpagani mstaarabu tu. Maana kuna wapagani wa aina mbili, wastaarabu na washamba. Wapagani wa shamba ni wale ambao hawaendi kanisani. Wapagani wastaarabu ni wale ambao Jumapili yupo kanisani, hakosei, ataimba, atafanya kile, akirudi jioni pagani kabisa. Paka anawahubiria na wapagani wenzake wa shamba, ulienda kanisani? Ah, sikwenda. Yaani unakuwa mpagani kutoka asubuhi mpaka jioni. Ha? Wenzio asubuhi tumeenda kupunguza dhambi, jioni tumekuja kukushushia. No. I say. Hebu muulize jirani yako, kama tusingekuwa na mkutano hapa, ungekuwa wapi leo? Ungekuwa wapi muda huu? I say.
Tuambiane ukweli. Unalijua tatizo lako? Unajua mapungufu uliyo nayo? Kwa sababu moja ya kitu kinachojulisha wewe una akili timamu ni pale unapoyagundua mapungufu yako na kuyafanyia kazi. Ndio maana jana niliwaambia wale ambao wameanza kuyashughulikia mapungufu yao, haijalishi mapungufu yao yanaisha yote au polepole, lakini angalau umeanza kufanyia kazi. Si nilikwambia jana kuna watu hapa kabla ya kukutana na Kristo, niliwaambia jana alikuwa anakunywa pombe kreti zima. Tumehubiri, amepunguza kutoka kreti, amebakia sasa na tubia tuwili twakulalia usingizi kutoka kreti. Si hapa kuna improvement eh? Na kwenye mkutano huu nilikwambia ndio tumefagia sasa, hata tule tuwili kwisha. Sasa hivi atakuwa wa soda na maziwa. Wengine niliwaambia alikuwa na vimada havihesabiki, yaani vilikuwa vingi. Alianza kudiriti, alianza na tuwe tusumbufu, diriti diriti diriti. Saizi wamebaki wawili na wenyewe wanawalia timing. Niliwaambia siku moja, na kinachofanya si wadiriti hawa, uwekezaji. Amewekeza kwa kiwango kikubwa. Huyu mmoja kamjengea nyumba, huyu kamnunulia gari, huyu kampa mtaji, huyu kafungulia saluni. Kwa anaona akimudiriti, amediriti na nyumba, amediriti na saluni, amediriti na mtaji. Mimi nakwambia diriti, diriti hiyo nyumba na yeye ndio kiinua mgongo, hilo duka ndio asante kwa kazi. Diriti kama unatamani kwenda mbinguni. Kama mmekaa karibu na binti, mwangalie sura, ukiona anabadilika, tunashughulika na mtu wake hapa. Anaogopa kwamba sijui atanidiriti. Maana wengine wengi, wengine wana michepuko hapa hapa. Yaani hivi na ubiri anauangalia kwa jicho la pembeni kwamba sijui kama ameelewa, sijui ndio ataniacha, sijui ndio kwa heri. Ndio jifunze kusukuma chapati na maandazi. Huyo aliyekuwa unamchuna, tumegeuza nia, atageuza nia, ataishi maisha matakatifu. Mwalimu wangu wa mahubiri alisema, ukiona watu wanashangilia sio kwamba umeongea point, ni kwamba muda umeisha. Naomba tusimame. Simama, hata mkileta hela nachukua, lakini simama. Barikiwe na Bwana. Simama. Simama. Au neno limekulemea mpaka umeshindwa kusimama? Kama halijakulemea, hebu sogea wote tuje hapa tufanye maombi. Sogea wote tufanye maombi. Muda wetu umekimbia na bado tuna siku ya kesho. Naomba tusogee, sogea tuje hapa. Sogea tuje hapa katikati. Wote tusogee. Najua wenye shida kusogea wanaume ndio shida. Wanaume ndio maana hata mbinguni watakuwa wachache sana. Kama unanibishia, shika hii point afu kahesabu mbinguni. Wanaume tabu. Hey. Simeona wengine wako pale utafikiri mafundi mitambo, wala hawajui hata kunyonga chochote. Lakini wanaume yaani ukishazaa katoto ka kiume kanavaa suruali, kaombe.
Kwa sababu umezaa matata. Kanaanza kugoma kuosha vyombo, si nini, kana miaka 3 tutasikia nani nani kwa wanaume. Shida. Lakini asante wanaume waliosogea. Ingawa wengine nawaona bado, lakini tatizo lao ni wanaume. Yaani wangekuwa wanawake wangekuwa wamesogea. Si umeona wengine wamekaa kule? Angalia wamevaa vitenge, suruali. Ndio wale wale. Wanaume ni wagumu sana kusogea. Amen. Inamisha kichwa chako. Nataka niombe kwa ajili yako. Nimezungumza na wewe maneno mepesi, maneno rahisi. Yesu anasema amekuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Sasa je, unajijua kabisa maisha yako jinsi yalivyo? Wengine roho yako imekushuhudia kabisa kwamba mchungaji alichokuwa anasema ni kweli, mchungaji alichokuwa anasema ni hakika, maisha yako hayako sawa. Leo Yesu anataka kusamehe. Leo Yesu anataka aanzishe maisha mapya ndani yako. Kuna kitu kipya kinaenda kutokea. Nataka nikuongoze maombi haya, nikuongoze sala hii. Nataka nikuongoze sala hii. Ukiwa umeinamisha kichwa chako, unatamani nikuombee, unasema kweli mchungaji, umegusa moyo wangu, umegusa maisha yangu, kuna vitu kweli haviko sawa. Mimi mwenyewe ni shahidi, ninaamini kwamba unaenda kunisamehe. Mungu wangu unaenda kunitakasa. Mungu wangu unaenda kunifanya mtu mpya. Na mimi nataka nikuombee sasa, ili Bwana aanzishe maisha mapya ndani yako, akufanye kiumbe kipya kuanzia leo. Niombe kwa ajili yako. Ukiwa umeinamisha kichwa chako, unaitamani nikuongoze sala hii, sala ya toba, sala ya msamaha, sala ya kuweka patano kati yako na Mungu. Inua mkono wako juu namna hii. Asante sana. Inua mkono wako juu namna hii. Nataka nikuombee. Wengine mko mbali sana. Naomba mlioinua mikono msogee mbele kabisa. Sogea hapo, sogea mbele kabisa. Ulionyosha mkono, sogea kabisa hivi. Uwe karibu na yangu hapa. Sogea. Sogea kabisa. Karibia kabisa huko mbele. Sogea hivi. Wote mlionyosha mikono mnataka maombi haya. Hebu sogea, tusiogope. Tunachofanya hapa ni sala ya kukuombea. Shetani asikwambie ukisogea kabisa watu watakufahamu. Kwani watu ni nani? Hapa tunachokuombea ni Mungu akusamee, akutakase, akufanye mtu mpya, ili tuombe kwa ajili yako. Nifuatishe maneno haya kwa unyenyekevu mkubwa. Sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, limegusa maisha yangu, maisha ya kila siku. Umesema na moyo wangu, umesema na yale yote niliyowahi kuyafanya. Nami kwa unyenyekevu niko mbele ya madhabahu, naomba unisamehe. Anza maisha mapya kwenye moyo wangu. Baba nisamehe, Baba nitakase, nifanye mtu mpya kuanzia leo. Kuanzia leo mimi mtoto wako ninatubu dhambi zangu zote ninazokumbuka na ambazo sikumbuki. Futa zote kwa damu yako iliyomwagika pale msalabani. Asante Yesu kwa kunisamehe, kwa kunitakasa. Napokea msamaha kwa imani. Amen. Weka mkono wako kifuani wakati nakuombea. Na watu wa Mungu tunyoshe mikono kwa ajili yao. Tamka kitu kwa ajili yao. Wakati nakuombea, weka mkono wako kifuani. Mungu wangu na Baba yangu uishiye milele, umelisikia neno lako Bwana, umeliachilia mahali hapa, limesikika katika mioyo ya watoto wako. Neno lako ulilolituma halijakurudia bure, limerudi na mioyo ya watu ambao Baba wako tayari kukupa maisha yao. Nami e Jehova, Nikiwaomba kwa ajili ya hawa na wale wanaonifuatilia mitandaoni waliokubali kukupa maisha yao, Yesu kawasamee, Yesu kawatakase, wafanye viumbe vipya kuanzia sasa. Wale wanaotufuatilia mtandaoni na hawa walioko mahali hapa, wote kwa moyo mmoja wamekuja mbele yako, e Bwana, wasamehe, watakase, waoshe kwa damu yako, wasafishe kwa damu yako, wape uzima katika jina lako Yesu Kristo. Sante kwamba unaenda kuwaponya, sante kwamba unaenda kuwasamehe, sante kwamba unaenda kuwa pamoja nao. Natangaza msamaha juu yao. Yesu, wape amani, watangazie kusamehewa. Baba, wasaidie na wao kuwa na moyo wa kujisamehe, wajue umewasamehe katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba tukiamini, wote tuseme amen. Amen. Hebu naomba wote tuliopita mbele hapa, hebu tusogee tuje maeneo haya hapa. Wote, wote, wote tuje hapa. Wote tuje hapa. Usiogope. Usiogope, hakuna jambo la ajabu. Waongoze wote, wahudumu waongozeni. Wahudumu wasiwaoni. Waje maeneo hayo hapa, ili tuchukue majina yao, tuendelee kuwaombea, tuendelee kuwaombea zaidi na zaidi, ili Mungu aendelee kuwa pamoja nao maisha yao yote, Bwana aendelee kuwatakasa. Hivi wahudumu wako wameenda wapi? Tunaomba kama kuna wagonjwa, kama mko miongoni mwa hapo, tutakuombea pia. Lakini kama kuna wagonjwa wasogee hapa mara moja. Kama wapo wagonjwa, hatuweki hii kipindi kama fashion. Kama wapo tuwaombee, kama hawapo jina la Bwana libarikiwe. Lakini tutaomba pia na wengine wako mtandaoni, walituomba tufanye maombi kwa ajili yao, na wao pia tutawaombea ili Mungu awaguse, ili Mungu aweze kuwaponya. Mkono wa Mungu ushuke juu yao. Weka mikono kifuani namna hii. Amen. Fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, naomba uniguse, naomba uniponye, achilia uzima kwenye mwili wangu kuanzia sasa. Napokea muujiza wa uponyaji katika jina la Yesu. Ibilisi, achia nafsi yangu, achia mwili wangu, achia katika jina la Yesu. Nguvu ya uzima, waguse watoto wako, waponye kuanzia sasa katika jina la Yesu. Baba, asante kwa sababu unaenda kuwagusa. Asante kwa sababu unaenda kwa ajili ya mkono wako wa uponyaji. Wengine wana maumivu kwenye tumbo, wengine kifua, wengine kichwa, wengine kuna mapepo yanawatesa. Kwa jina la Yesu, naachilia miali ya moto itembee toka kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, waguse katika jina la Yesu. Mateso, magonjwa, kwa damu ya Yesu, nguvu ya uzima, waguse katika jina la Yesu, waponye. Mungu wangu ishie milele, roho wa uzima waguse katika jina la Yesu. Asante kwamba unaenda kutembea, asante kwamba unaenda kwa ajili ya uponyaji, unaenda kwa ajili ya uzima. Kawaweke huru watoto wako, waweke huru kuanzia leo, mateso yasiwe juu yao tena. Hebu weka mkono kwenye tumbo lake hapo, weka mkono kwenye tumbo kwa jina la Yesu aliye hai. Mateso, mwachie mama huyu, mwachie binti huyu, mwachie mtoto huyu. Roho wa uzima waguse kuanzia sasa, nguvu ya uzima, nguvu ya uponyaji ikawaguse kwa jina la Yesu. Na wanaotufuatilia mtandaoni, walio wagonjwa, tunatuma mkono wa Mungu mahali ulipo, mahali ulipo, nguvu ya uzima ikuguse katika jina la Yesu. Mateso, magonjwa, roho ya mafarakano kwenye ndoa yako iondoke tangu sasa. Roho ya uzima iwaguse watu wako. Asante Jehova kwa unaenda kwa ajili ya uzima kwa mama yule, uzima kwa baba yule, uzima kwa familia ile. Wapokee nguvu ya kufunguliwa Katika jina la Yesu aliye hai. Asante Bwana Yesu kwa sababu umesikia. Asante Bwana Yesu kuwaweka huru. Asante Bwana Yesu kuwaponya katika jina la Yesu aliye hai. Makutano, tunyoshe mikono yetu juu. Baba, asante kwa ajili ya wana mkutano waliohudhuria mkutano huu. Yesu, kila mmoja aondoke na baraka zako. Fuatilia kazi zake, fuatilia biashara yake, fuatilia familia yake, fuatilia kila analoliwaza lililo jema. Yesu, kambariki kila mmoja. Baba aliyehudhuria mkutano huu, Baba, nguvu yako ya uzima iwaguse watoto wako wote waliohudhuria mkutano huu. Kila mmoja neema yako isimpite, neema yako ikatembee kwenye nyumba yake, kwenye familia yake. Sante kwa sababu Jehova utaondoka na kila mmoja mahali hapa, na kesho utulete kwa muujiza wako kwenye ibada asubuhi na jioni. Sante kama utakuwa pamoja nasi katika jina lako Yesu Kristo. Wote tuseme amen. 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 Mungu awabariki sana sana sana. Usisahau tuna vitabu hapa vizuri kabisa, shilingi 5,000. Usiondoke bila kuvichukua. Mungu awabariki. Tuna flash za mahubiri pia, utawaona vijana hao watakupa hizo flash za mahubiri. Mungu awabariki. Kesho saa 2 tunaanza pale kanisani, siku ya wanaume, alafu